Unasemaje wewe panya? Kama ulikuwa unataka nikuvumilie au nikusikilize, basi ungepokea simu yangu kisha ukanipa maelekezo. Sasa hivi nakusikiliza kitu gani? Nisikize nikwambie. Nadhani umepekua vitu vyangu, unataka kunijua mimi ni nani. Mpaka sasa utakuwa umeshajua mimi ni nani. Sasa Favor, nafikiri ulikuwa hujui mimi ni nani eh? Kwa sasa umejiridhisha baada ya kuona vitu vyangu vya siri, vitu ambavyo nimevitunza na nikakuficha siri hiyo. Leo umejua siri yangu. Mimi ni mtu mbaya, tena ni mbaya kiasi cha kutosha. Leo nitakufundisha adabu.
Muuza maji, muuza maji maji.
Unataka kwenda wapi? Kwa taarifa yako, mimi siitwi Favor. Naitwa Angel, ni afisa wa jeshi la polisi. Na nilikuja kwako kwa lengo la kupeleleza. Hivyo basi, ushahidi wote ninao mkononi mwangu.
Sikia, unatumiwa kufanya mauaji na unatumiwa kumiliki genge la uhalifu, na hivi ninavyokuambia, ushahidi wa kusababisha wewe ufungwe tunao wote na mashahidi wapo. Kuanzia sasa hivi upo chini ya ulinzi. Kaa chini, kaa chini, kaa chini, mkono kichwani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala Mustafa wa ala alihi wasahbihi amma baada. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za heri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi kwa majina naitwa Mshenga Lukman Fafa. Nimetoka mbali huko na lengo la kuja katika nyumba hii, tumeona tunda ndani ya nyumba yenu. Na nikisema tunda sina maana labda embe wala parachichi. Maana yangu kubwa ni kwamba tumeona mchumba. Na maamrisho ya dini, viongozi wetu wa dini wametuhusia kwamba vitu viwili havitakiwi kucheleweshwa. Jambo la kwanza ni mtu anapofariki azikwe haraka sana. Alafu jambo la pili, mtu akitaka kuoa aozeshwe, lakini si kuozeshwa tu, afate zile njia ambazo viongozi wetu wa dini wanazifuata, mashehe wetu, mitume wetu na manabii wamezifuata. Kwa hiyo Doko Abdallah ameniagiza nije hapa nyumbani kwenu kuja kuunga familia, na nimeleta hii barua nikiwa na maana kwamba ni barua ya posa, lakini pia inaleta maana ya kutaka kuja kuoa ndani ya nyumba yenu. Naombeni kwa heshima na taadhima munipokee, lakini pia mupokee huu ujumbe ambao nimeuleta.
Hii ndo siku nilokuwa naisubiria kwa hamu sana. Umehusika kuniharibia maisha yangu. Ulinivutisha madawa ya kulevya, ukaona haitoshi, ukamua dada yangu mbele ya macho yangu, na baada ya hapo ukaona haitoshi, ukahusika kunitumia kama mbwa wako wa kufanya biashara zako haramu. Cha kukwambia tu, hakuna chenye mwanzo kikakosa kuwa na mwisho. Ukiua kwa upanga, utakufa kwa upanga.
Unasemaje mtoto mele?
Tulia. Tulia. Cheze mkubwa.
Na kuifungua hata mgeni hajaondoka.
Haina shida.
Aibu naona mimi. Bwana Maalim, kwanza mimi nikushukuru sana kwa ujio wako uliokuja hapa. Na hili jambo ni la heri. Kwa nini sisi tulipinge? Kwa hiyo familia tutakaa, tutadiscuss, tutawapa majibu leo au kesho.
Babangu, sisi tunashukuru. Asante sana. Yaani karibu ujisikie upo ndani ya familia hii. Yaani ni mmoja wa familia hii.
Asanteni sana kwa kunipokea vizuri. Lakini pia hii inaleta maana kwamba binti yenu ni binti mrembo sana. Yaani ni binti ambaye ana tabia njema, ana haiba nzuri. Mpaka ukipata bahati binti yako kuja kuposwa, basi ujue hiyo ni bahati. Na unatakiwa utumie vizuri hiyo bahati, kwa sababu kuna wengine wengi ambao wanatamani lakini mwisho wa siku hawaipati. Ndio ni baraka ambayo inaandikwa na Mungu.
Yaani yule sio tumemlea katika maadili mazuri. Nimemlea katika maadili mazuri toka mdogo mpaka pale alipofika. Na zile tabia zote pia tabia za mjomba wake mimi ndo kalisi zoe unavyomuona.
Mashallah.
Kalisi kwako kalisi kwangu, eh? Babangu, sisi tunashukuru, karibu sana. Jisikie uko nyumbani, jisikie kwa uhuru. Yaani muda wote wakati wote karibu. Na hili swala lenu ni kutoa hofu tu babangu. Tumepokea mzigo, tutasoma barua, tutawajibu, ndoa itaenda haraka bila kucheleweshwa.
Mjomba, unaonaje hali ya jiji la Dar es Salaam?
Kiukweli Dar es Salaam ni jiji kubwa, lakini kubwa zaidi. Jamani, jiji lina joto hili.
Mjomba bwana, yaani kuna joto afu bado umevaa koti. Mjomba anachekesha sana. Sasa usichokijua hapa ndo Bongo. Unajua kwa nini walipaita Bongo?
Nasikia tu. Kwa hiyo hapa ndo Bongo penyewe.
Hapa ndo Bongo. Yaani wanamaanisha kwamba ukiwa hapa ni lazima utumie ubongo. Ukija na jembe hapa utaishia kulima lami. Na ndio maana wajanja wanapaita maandishi matatu, Bongo. Au utasikia karibu Bongo, yani karibu katika jiji la watu wanaotumia akili. Na kingine kuhusu joto sasa. Usichokijua kwamba mimi inafikia kipindi mimi na mke wangu huwa tunatoka humu ndani tunashindwa kulala. Kwa sababu ukilala ni kama umemwagiwa maji usiku, yani kama mtu anakumwagia maji. Ukiamka umeloa mwili mzima chapa chapa. Hivyo huwa tulali ndani, unatoka unaenda kulala nje ya geti. Na wenyewe tushazoea, ni kawaida tu.
Sawa, kikubwa muipitie vizuri, lakini pia msicheleweshe majibu. Lakini kitu ambacho nategemea zaidi, majibu mazuri.
Yaani sio muda. Kesho au mkitoka sasa hivi utasikia simu majibu yanarudi. Sisi familia yetu bwana sio familia za Waarabu. Tufanye mtu atoke Oman, atoke Dubai. Sisi Wandengereko hatuna mambo hayo. Mama Konde wanasema ndo mla nungu kumemena.
Basi sawa, mimi sio mkaaji sana, bila shaka mzigo umefika hapo, basi naomba ruhusa ya kuondoka.
Vipi lakini ipo? Ipo ile.
Mbona unaondoka haraka? Acha upate hata chai, eh? Hata soda.
Asanteni sana, huko nilipotoka tayari nimeshakula.
Bindimu simforce tena mgeni bwana. Hawa washenga ma professional unavyomwona hapo anaweza akawa na barua 90, ana barua anapeleka Oman, kwa Holland, Germany kwa wazungu, ana barua anapeleka huko Korea. Ma professional hawa. Unamtaka mtu umweke kula hapa umlishe miugali na mlenda, mtu anaenda kula nani leo chips huko kwa wazungu.
Tuachane nayo jamani. Mjomba pamoja na shangazi. Kikubwa kilichofanya tuwaite hapa, kwanza kabisa ni kutoa shukrani. Unajua ni muda mrefu sana mmekuwa mkinipokea nikija kule kijijini na kunionyesha ushirikiano wa kila aina. Hata niliporudi kwa awamu ya mwisho kutokana na ile tatizo langu, hamkunitupa, hamkunibagua. Zaidi mliweza kunisaidia mpaka nikaweza kupata tiba ambayo imeniwezesha leo hii mimi kuitwa baba. Kiukweli ni furaha isiyo kifani sana kwangu. Najisikia furaha na sijui hata niwalipe nini. Mimi na imani atakayewalipa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Mimi sina cha kuwapa kwa kweli.
Mimi niseme mkwe, bila kuongea lolote lile, wewe ni mtoto wetu. Na furaha yako wewe, uzima wako kwa wewe ni furaha yetu sisi. Hivyo basi kuhusu hilo wala usipate taabu mkwe wangu. Tunasema tu alhamdulillah kwa hichi ambacho kilichotokea kwa mtoto wetu, maana hata sisi hatukutegemea. Na pia juhudi zako Ndio limesababisha hili.
Basi mimi niseme kitu mjomba na shangazi, lakini sijui nianzie wapi kwa sababu mambo mengi ameshazungumza mume wangu. Kikubwa tu cha kusema kwenu ni shukrani za dhati kiukweli. Sisi kuwalipa hatuwezi, ila Mwenyezi Mungu tunaomba atawalipa katika hili.
Mimi niseme tu tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu mpaka pale atakapotuwezesha kutukabidhisha hichi kichanga tunakishika hivi.
Mgeni anapokuja akila chakula ni baraka. Yaani baraka katika nyumba inaongezeka mgeni akila chakula hapa nyumbani kwetu.
We she nenda bwana, usichelewe ndugu yangu huko tena ukakosti mambo mengine. We nenda ndugu yangu. Na hiyo miwani ulivyoingia nikasema Ridhiwani Kikwete huyo. Hiyo kanzu imenyooka mwalimu hiyo. Sio kanzu pale Kariakoo gerezani zina kwa nyumba unasikia 3000, 2000 wapi? Hiyo imepanda ndege hiyo kanzu hiyo imenyooka hiyo. Kwetu.
Asanteni sana bwana.
Tunashukuru.
Wewe mbona ulikuwa unamng'ang'anizia abaki yale? Ale nini hapa?
Kipara mwanangu sio kijua. Mgeni akija akila ujue ni baraka kubwa sana ndani ya nyumba.
Baraka gani? Au unamtaka yule ndio unang'ang'aniza baki baki baki. Kwenye barua yenyewe utakuta 30,000. Atakuja hapa mtu 30,000 yule katika barua anza kutoa, mnunulie soda, mnunulie nini? Ndio maana sisi wa Tanzania tunakufa maskini kwa sababu hatuna miundombinu ya hela. Mtu kaleta barua aondoke. Ameshindwa kula huko alipotoka aje kula hapa. Hapa hotelini hapa.
Kipara, mbona unapenda kunikosea kila siku wewe eh? Nimtaki yule simu kabisa, mtoto mdogo yule kinda yule. Ndio mimi nitake yule kinda. Uweza kumkarimu mgeni mwanangu. Kwa nini unakuwa hivyo upate kubadilika eh?
Nibadilike mie kinyonga? 4 5 hapa cheo aso sio cheo aso. Ngoja nikafungue barua jikoni narudi hapa. Sawa, nisubiri. Huenda akawa hajaweka hela.
Hiyo naifungua hapo tugawane. Hii ukaifungulia jikoni utakunidhulumu.
Bashika ikafungue.
Nenda kasome, si ndo mjomba. Ole wako. Hela ipungue huko. Nazijua nitampigia simu.
Hela zipi? Wala kuna kitambaa tu, wewe subiria kitambaa, hizi pini zinakufaa. Nyoa na yake vipini pini, mambo ya ushungi mkibani ya ushungi.
Kabisa. Na kingine, nimewaita hapa ili mje mkae likizo kidogo. Mpunguze hata mambo ya kushikashika majembe. Maana mjomba ukiamka jembe na wewe, wewe na jembe. Hadi nafikia kipindi unafanana nao. Hivyo basi tumeona ni bora mkae hapa kidogo likizo, mrefresh mind.
Kwa hili mimi naomba nikushukuru mkwe wangu. Ila tu nikwambie kitu kimoja, huu mguu hapa haung'oki. Yaani mimi hapa ndo nimefika.
Unaona sasa? Unaona akili yako ilivyokuwa fupi? Yaani umefika siku zote wanakuambia mkataa kwao mtumwa. Haya, wewe unakatalia kwa watu na wakati unajua kabisa kwenu ni kijijini. Una maana gani?
Na maana gani hiyo vipi? Si nipo kwa mwanangu hapa.
Upo kwa mwanao wapi wewe bwana wewe? Hapa kwa mwanao lakini sio kwako.
Wewe unaanza mambo yako, huna hata aibu.
He, eti una aibu, eti aibu. Eti una aibu. Sasa aibu mia nini? Hapa sio kwako, kwako ni kijijini.
Kwa ile jembe kule kijijini wewe unaliona zuri. Yaani kila siku ya Mungu unaona vile tunavuka kijijini tumefuba, wewe unaona raha kabisa. Mimi kukaa hapa nitatakata nitapendeza, unaona wivu. Sasa mimi siondoki, utaondoka peke yako.
Wewe na lile jembe ndio lilokulea wewe. Wewe unakata jembe hii?
Jamani. Haina haja ya kugombana.
Mjomba na shangazi, hamuachi. Mume wangu, hao ni Waarabu wa Pemba. Wajuana kwa vilemba.
Habibi, this is for you. You stayed by my side when the pockets were dry. You wiped every tear that fell from my eye. When the world turned away, you were my only light. My ride or die through the darkest of night. Now the gold is shining, it's all for you. Everything we dreamed of is finally true. Yeah, my lefty, my queen, you are my
Haitham.
Lakini mimi sikupendwa, mana wakunipenda taki kunipenda, bado simoni. Unahisi ni nani atanipenda? Binadamu tumeumbiwa madhaifu, unafanya vingi ukijua mimi dhaifu. Tatizo hisia moyo wangu na uchoma, nipumzishe kiama nimekiona. Unaniaminisha ni mimi, unanipenda mimi, kumbe wapo wanaokujua zaidi yangu mimi. Meseji za ufuti naziona, sikufichi Mungu wangu anakuona. Sawa moyo wangu, ila umeniumiza.